Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Naitwa Barnabas Mhoja Mapande, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Geita. Ni mwenyekiti ambaye ninarejea kwa awamu ya tatu. Nimechaguliwa sasa ni tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kipekee nachoweza kusema, nakishukuru sana chama changu kwa kuniteua, kuniamini tena kwa ajili ya kuja kugombea. Chama changu chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan niteua halmashauri kuu ya taifa kwa ajili ya kuja kugombea, na wanachama wenzangu wakaniamini. Kweli wameonyesha imani kubwa kwa kura ambazo nilipata. Nilipata kura 1399, aliyefuatia kwa karibu alikuwa na kura 304, aliyefuata alikuwa na kura 69. Kweli nafarijika na kwa hili nimeonekana kutiwa nguvu sana. Kwa hiyo ninaahidi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sitamwangusha, kwa maana ya kuisimamia serikali, kuisaidia serikali kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Katika wilaya yetu miradi ambayo tunaiona ni miradi ya kimkakati. Kwanza, mradi mkubwa sana wa maji. Mradi huu ni mradi ambao kiukweli umezungumzwa tangu miaka ya nyuma sana, tangu miaka ya 90, tangu enzi za Mheshimiwa Mkapa umezungumzwa, lakini mradi huu hakuweza kutekeleza. Mradi ambao unatoa maji katika kata ya Senga utakaoleta maji kwenye wilaya yetu ya Geita, kwenye mji wetu wa Geita. Mradi huu umezungumzwa, ninaposema umezungumzwa muda mrefu ni tangu miaka ya 99. 99 awamu zote wamekuwa wakizungumza mradi huu. Lakini kipekee sana ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumpongeza mno. Katika muda mfupi tu ambao ameingia madarakani, jambo hili amekwenda kulitibu na kupata fedha zaidi ya shilingi bilioni 128. Shilingi bilioni 128 zimepatikana kwa ajili ya kuleta maji kutoa Senga kuja kuleta kwenye mji wetu wa Geita, na maji haya yatakuja kutosheleza kabisa kiu ya wananchi wa mji wa Geita kwa kata zote za mji wa Geita na hata maeneo mengine ya Nyakamwaga, ya Usanda, maji yatafikia kwenye nje na mji wa Geita. Manake wananchi wa Geita kwa mradi huu inakuwa ni tiba, kwa sababu ukweli wananchi wa Geita wamekuwa wakilalamika, kwa nini maji yamefika Shinyanga, sisi hatuna maji, tuko jirani, tuna ziwa. Kwa hili Mheshimiwa Rais tunampongeza sana, amefanya jambo kubwa sana kwa wananchi wa Geita, na hii itakuwa ni fursa kubwa sana kwa viwanda, kwa wananchi kutumia maji ambayo ni safi, kwa ajili ya kutumia maji safi na salama, kwa maana ya kwamba kutakuwa na nguvu kazi, hakuna habari ya watu kutumia maji ambayo si salama kwenda mahospitali. Naamini hata hospitali zetu zitapata nafuu ya matumizi ya dawa. Kwa naamini nguvu kazi ya wananchi hawa katika kiuchumi kwanza itakuwa imefungua fursa kwa maeneo yote ambapo, sababu mradi ule maji yatapatikana kwenye maeneo yote ambapo mradi unapita katika jimbo la Geita DC. Kwa hiyo kimsingi mradi huu ni mradi ambao unakwenda kufungua fursa kwa wananchi wa mji wa Geita. Licha hivyo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesaidia tena pia Kwenye swala la maji kuna mradi mkubwa sana ambao umezungumzwa enzi na enzi wa Chankolongo. Mradi huu ni wa muda mrefu sana, miaka ya 70. Mradi unazungumzwa haukamiliki. Mama kaingia mradi sasa, maji yamefika Katoro na Buseresere, maji itakuwa tiba kubwa sana kwa wananchi wa Katoro. Kwa hiyo mji wa Katoro sasa unakwenda kuwa na maji na tayari mabomba yanatandazwa. Kwa kimsingi kwa hili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amevunja rekodi kwa Geita. Rekodi imevunjika katika miradi iliyosimama. Ni mradi mzuri sana wa kimkakati. Lakini pia kwa upande wa vijana hasa wenye kutafuta ajira, wenye kujiajiri, tumekuwepo na mradi wa VETA, chuo cha VETA pale Bomba Mbili. Ule mradi una muda mrefu umesimama, ulikwenda kwenda baadaye ukasimama. Kwa Mheshimiwa Rais tumpongeze sana kwa kuliona hili mradi umesimama, lakini kwa kipindi kifupi mradi uko kwenye ukamilishaji, umeshaezekwa, mradi unakwenda. Kwa hiyo swala la ajira kwa vijana, kujiajiri kwetu Geita itakuwa ni fursa kubwa. Vijana walikosa ajira hasa kwenye migodi ya GGM na maeneo mengine kwa sababu ya kutokuwa na knowledge ya namna ya kufanya kazi kwenye migodi hii. Kwa hiyo kwa jambo hili kwetu Geita, mji wa Geita utakwenda kuwa ni mji ambao utakuwa kwa kasi, kwa sababu utakuwa na vijana ambao wana taaluma, wanajiajiri, wanaajiriwa. Kwa ni jambo ambalo kimsingi Mheshimiwa Rais nasema amevunja rekodi kwa Geita kwa miradi ambayo ilisimama kwa ajili ya kukosa pesa. Kwa hiyo jambo la kujivunia sana, na sisi tunasema Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa. Jambo jingine upande wa elimu. Upande wa elimu Geita tulikuwa na shida kubwa sana. Katika maeneo ambayo tulikuwa na shida ni wilaya ya Geita. Watoto wanapofaulu hasa wanaotoka darasa la 7 kwenda sekondari, kumekuwepo na shida ya madawati. Vyumba vya madarasa, madawati na miundombinu ya shule. Katika kipindi hiki kifupi sana cha Mheshimiwa Rais, ukichukulia mwishoni mwa mwaka jana kwenye uviko, kupambana na uviko, kwenye wilaya yetu ya Geita ni wilaya pekee ambayo imepata fedha nyingi sana kwenye mkoa wa Geita. Ni wilaya pekee iliyopata fedha nyingi sana. Tumepata fedha zaidi ya bilioni 9. Zaidi ya bilioni 9 zimekuja kwenye wilaya ya Geita kwa ajili ya kujenga madarasa ya sekondari, tumepata madarasa 61 mji wa Geita, tumepata madarasa 352 halmashauri ya Geita DC. Maanake jumla yake tulipata madarasa 414 ndani ya miezi mitatu ya mwisho wa mwaka jana yalipatikana kwenye mji wetu wa Geita. Lakini pia mwaka huu tumepata madarasa katika kipindi hiki ambacho ametoa bilioni 160. Sisi Geita tumepata zaidi ya bilioni 6.76. Bilioni 6.76 tumepata kwenye hizi fedha zilizo. Ndio maana nasema Geita ni wilaya ambayo tumepata fedha kuliko wilaya nyingine kwenye mkoa wetu. Tumepata bilioni 6.76 kwa ajili ya kujenga madarasa 338. Hili ni jambo kubwa. Tutakuwa na watoto watakaoingia kwa mkupuo mmoja. Sio swala la chaguo la kwanza, sijui la pili na la ngapi, na watoto kukosa nafasi. Kwa hiyo tutapata madarasa, na madarasa haya ni tofauti sana na madarasa ambayo tuyazoea. Ni madarasa ambayo ni madarasa mazuri, madarasa yana vioo vya kuslaidi, madarasa yana malumalu, madarasa yenye viwango vya juu, yanakwenda kuoteshwa, ni kama unaweza ukasema ni kama uyoga, yanakwenda kuoteshwa kwenye maeneo yetu ya vijijini. Madarasa mazuri ambayo mtoto atakapoingia darasani atakuwa comfortable kwa ajili ya mazingira mazuri ya kusomea, mazingira mazuri kwa walimu ya kufundishia. Kwa niseme ni jambo kubwa sana kwa Geita yetu, ni jambo kubwa sana kwa dunia ya leo. Na kwenye madarasa hayo ni madarasa ambayo kuna mazingira watoto watakwenda kufundishwa masuala ya TEHAMA. Na katika kipindi hiki tu, mimi niseme, unajua wakati fulani hivi unaweza ukasema kwa nini unasema? Hata maandiko yanasema Kipindi mtumishi wa Mungu Yohana aliwatuma wanafunzi wake akawaambia, hebu nendeni mkamuulize huyu ndiye? Ataenda kumuuliza Yesu, akamwambia huyu ndiye? Yeye akawaambia, akawajibu akawaambia, nendeni mkamwambie mnayoyaona na kuyasikia. Na akasema heri yule aliye asiye na mashaka na mimi. Kwa sababu tunazungumza haya tunayoyaona, tunayaona kwa macho yetu, lakini yale tunayosikia tunayazungumza kwa sababu tunayaona, tunayafeel. Maana ukienda kwenye miradi, mradi ukiutazama hivi hivi kweli Geita tumepata bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga shule mpya. Kila jimbo limepata milioni 600 kujenga shule mpya. Shule hizi zilizojengwa hizi mpya hizi zina picha ya mama. Kwa kuzitazama, kwa nini zina picha ya mama? Ni shule ambazo tumeezeka kwa mabati, wengine wanasema ya msauzi. Hatukuwa na shule iliyoezekwa kwa mabati ya msauzi. Kwa hiyo unaona shule ilivyojengwa, shule nzuri ya kisasa, shule imejengwa kwa madarasa imeezekwa kwa mabati mekundu, wanasema maarufu msauzi. Shule ina vigae, shule ina administration block nzuri ya kisasa. Kwa hiyo ukitazama ile shule unaweza ukaona picha ya mama kwamba kweli mama kaamua kuishi kwenye matatizo na changamoto za wananchi wake, hasa kule kijijini, kipeleka shule za namna hiyo. Kwa kimsingi ninachoweza kusema, ukiziona zile shule zinakutuma ukayazungumze, kama ambavyo mtumishi wa Bwana aliwaambia, nendeni mkayazungumze mnayoyaona na kuyasikia. Tunazungumza tunayoyaona. Ilani ya uchaguzi inatekelezwa kwa viwango vikubwa sana. Na kwanza hivi nilivyomaliza kuvizungumza vimekuja, havikuwepo kwenye bajeti. Zile shule tatu za bilioni 1.8 bilioni 1.8 hazikuwemo kwenye bajeti, zimekuja kwa hisia za mama. Ile madarasa ya Uviko ni juhudi za mama, madarasa 414 ambayo yatakwenda kutekelezwa kuanzia mwezi wa 10 huu kabla watoto wajiingie darasani. Madarasa 338 na samani zake hayakuwepo kwenye bajeti. Hii ni ndoto za mama kuona kwamba watoto wanakwenda wote shuleni, kuna cha kwamba chaguo la kwanza na la pili. Kwa hiyo ni mambo makubwa yamefanyika kwenye barabara. Kwenye barabara yako maeneo barabara zilikuwa zifunguke, zimeshafunguka. Lakini pia yako maeneo, hebu tuone. Tuna eneo, unajua Geita ina visiwa. Kuna kisiwa kinaitwa Zumacheli. Kisiwa hiki kilikuwa na changamoto kubwa sana, watoto kutoka kule kuja kuvuka kuja kusomea nje ya kata ile. Kutokana na mazingira mazuri ya wawekezaji kwenye maeneo haya, wawekezaji wameenda kuchangia pale. Wameingia visiwani kwenda kuchangia ile kujenga sekondari. Lakini pia eneo lile la Izumacheli halikuwa na miundombinu ya barabara. Kwa mara ya kwanza wananchi wameshuhudia greda likilima barabara. Kule limeingizwa kwenye kisiwa kile. Greda limelima barabara. Kwa mara ya kwanza wameshuhudia greda likilima. Kwa hiyo unaweza kusema mama ameleta mageuzi kwenye hii wilaya. Ukiacha hilo, kwenye swala la maji, Izumacheli wananchi walikuwa na changamoto, wakienda kuteka maji, wamama wakienda kuteka maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, mamba walikuwa wanaliwa na mamba. Mama kapeleka zaidi ya milioni 257 kwa kipindi hiki, kapeleka milioni 257. RUWASA wamekwenda kuweka mitandao ya maji kule. Tunapozungumza maji yanatoka kule kisiwani. Swala la kuliwa mamba, mama kupata muda mzuri wa kufanya na mambo mengine. Kwa hiyo niseme katika awamu ya sita, kwenye wilaya yetu ya Geita mambo makubwa sana. Nimezungumza machache, ni mambo mengi makubwa. Ukienda ukiona miradi inakushawishi uizungumze, watu wajue. Na mimi nasema wananchi wanajua na Geita inajua kwamba mama anafanya kazi kubwa. Ndio maana nimekuwa nikisema hii miaka 5 ijayo hii 25 30. Yaani kwa muda, kwa kasi hii, yaani huhangaiki kuambia mchague Lemambo. Hutumii nguvu. Miradi inajieleza, iko wazi, ukitazama ni ya kisasa. Kwa hiyo niseme fursa zimefunguliwa, na niseme tu Mheshimiwa Rais, katika wilaya yetu ya Geita sisi ni wachimbaji, wengi wachimbaji. Katika kipindi cha nyuma, unajua wachimbaji wadogo wanatafuta wenyewe, wanafanya utafiti wenyewe, walikuwa wakifanya utafiti wenyewe katika kipindi cha nyuma. Ukifanya ukichimba, ikipatikana lashi, utaona polisi wamekuja, utaona madini wamekuja, utaona mabomu, wananchi wanafurumishwa, wanaambiwa ondokeni, baki miti na nyani. Ndio ndo kauli ilikuwepo. Leo hii ukipatikana mwananchi akipata dhahabu, naambiwa tujipangeni, muanze kuchimba, mlipe kodi, wananchi wanafanya kazi nzuri. Na ndio maana unaona wachimbaji wadogo wana bashasha. Kweli ni swala la uchaguzi, kwenye swala la rushwa, niseme tu kwamba nivipongeze vyombo vyetu. Vyombo vinafanya kazi nzuri katika kudhibiti rushwa. Unajua mimi niseme tu kwamba vyombo vyetu vidhibiti sana rushwa kuliko kukamata. Wadhibiti wanajitahidi na elimu zinatolewa. Kwa naamini, unajua watu wa rushwa nao wana mambo yao, wanajificha ficha, lakini niseme vyombo vinajitahidi kudhibiti rushwa, vinajitahidi sana. Mwizi ukimdhibiti huku anakimbilia huku, lakini naamini kwamba wanajitahidi. Niombe tu nitoe rai kwa vyombo vyetu kwa maana ya kwamba waendelee kudhibiti mianya hii, kwa sababu wako watu wanadhani wao uongozi kuupata ni kutumia pesa. Hii mimi niseme kwenye uongozi wangu, wakati ninaomba kura, hakuna kata nimefika, haipo kata nimefika kwenda kuomba kura, kwa sababu ninakwendaje kuomba kura wakati tumefanya nao kazi? Kwa nini naamini imani hii iliyoonyeshwa hata kipindi cha nyuma, kura hizi zinazopata hazina tofauti sana na kipindi kilichopita. Lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu ya kutumika, ni kwa sababu ya kuwa mtumishi ya wale ambao wanakuchagua. Kwa niseme tu kwamba kama nilivyosema, hatutarajii kutumia nguvu kubwa mwaka 2024. Hatutarajii kutumia nguvu kubwa mwaka 2025 kwa kasi hii ya Mheshimiwa Rais, kwa kasi hii ya serikali, kwa sababu naamini hata aliowateua kumsaidia wanafanya kazi kubwa. Mkuu wetu wa wilaya anafanya kazi kubwa sana. Niseme tu kwa mkoa wetu wa Geita tumepata mkuu wa mkoa sahihi, mkuu wa mkoa ambaye ameishi kwenye utumishi wa umma. Lasi ni profesa uchumi. Kwa ni tutakwenda vizuri sana. Yes, mikakati ya kujipanga ya kupata wanachama ambao si wanachama wa CCM tunayo, tunaifanya, na limekuwa jambo rahisi sana kuwapata hawa, kwa sababu rais wetu hapendi migogoro, hafurahishwi kabisa na migogoro ndani ya chama. Kwa hiyo kunapokuwa na migogoro kwenye chama, mivutano, chama hicho hakiwezi kuongeza wanachama. Kwa utulivu tuliokuwa nao ndani ya CCM, ni kazi rahisi sana kuingiza wanachama, na sisi tumejipanga kama chama kwa maana ya kuhamasisha wanachama wetu wajiunge na chama chetu, lakini pia kwa hiki ambacho mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama ambacho amekianzisha cha kadi ya kielektroniki, kadi hii inawavutia sana. Kwa hiyo naamini tutakwenda kupata wanachama wengi kutokana na utulivu wa ndani ya chama chetu. Utulivu ni mkubwa sana kwa sasa. Chama cha Mapinduzi wengi wanakiona kimetulia sana. Hakuna migogoro, hakuna mivutano, hakuna uonevu wa aina yoyote. Mwanachama anapata haki yake kwa namna ambavyo yeye amezichanga karata. Kwetu hapa tunavyo vyombo vya kupiga picha. Tuna vyombo vile vya kupiga picha zile tunapiga picha kwa simu, kwenye kata vipo, na isitoshe kuna kipindi tunazunguka, mwenyewe nimewahi kuzunguka kwenda kwenye kata nikiwa na viongozi wangu kwenda kuwasajili wanachama, kuwafikia huko waliko.
Kwa hiyo wanachama wa CCM tumekuwa tukiwaambia wasihangaike, tutawafikia na tumeshawafikia, na kadi tayari zishatoka. Asilimia kubwa wanachama wetu walishapata kadi na hata wengine ambao hawajapata wataendelea kupata kadi. Kwa tunaamini kabisa katika kipindi kifupi wanachama wetu lazima watapata hizi kadi elektroniki kama ambavyo mwenyekiti wetu wa chama anaelekeza kwamba wanachama tuwaingize kwenye mfumo wa elektroniki. Mama Samia ni kiongozi. Mama Samia ni kiongozi. Mama Samia ni kiongozi shupavu. Mama Samia ana ndoto. Mama Samia uongozi wake nimesema ile mwanzo, anakwenda katika hali ya utulivu. Huwezi kumsikia anazungumza, ila miradi ndiyo inazungumza, matendo yanazungumza zaidi. Na ndio maana tunasema sisi hapa, kwa sababu mama anafanya kazi na kwa sababu miradi inazungumza, lazima tuwaambie wananchi kuna hiki kimefanyika. Na niseme mama kuna vitu anavifili. Mama ni mzalendo, ni mzalendo wa kweli, ni mzalendo wa kweli sana, anawapenda wananchi wake. Yaani ni kama mama tu, mama nyumbani, mama mwema, ni mama mwema. Mama mwema anapenda utulivu, anapenda watoto wakae katika hali ya kujisikia kwamba tunaye mama. Ni mzalendo. Kwa naamini kabisa kwa nchi yetu, nimesema katika kipindi kifupi ambayo amefanyika, na ni mengi. Nimezungumza tu ya wilaya ya Geita, lakini yako mambo mengi yanafanyika, miradi inakwenda. Ukitazama Chato watu walikuwa na mashaka, hivi hospitali itaendelea, hiyo hospitali imepata fedha nyingi sana. Watu walikuwa wanasema hivi hii daraja vipi? Daraja linakwenda kwa kasi kubwa mno. Kwa niseme Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni mzalendo kweli kweli, anayetaka nchi isonge mbele, anayetaka mahusiano mema na mataifa ya nje, kufungua fursa, kuitangaza nchi. Tanzania yetu iko hapa, kuna fursa gani anazitangaza. Ndio maana unaona sasa wawekezaji wamefunguka wanakuja, watalii wamefunguka wanakuja. Kwa kubwa sana mimi niseme kwamba mama ni mzalendo wa kweli wa nchi yake. Kwa Geita mama kaupiga mwingi kweli kweli, na kila kona wanatetema, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe mvua inanyesha, iwe ni wapi, iwe ni visiwani, mama kashaupiga mwingi, watu wanatetema. Na sisi tunamwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amlinde, awe na afya njema, ili aweze kutumikia sisi wa Tanzania, ili tunapoelekea 2030 tufike salama. Mwenyezi Mungu amlinde sana.